Habari mpenzi mtazamaji wa FGA TV, zikiwa imesalia takriban mwezi mmoja na siku kadhaa kuelekea katika sensa ya watu na makazi, nikukumbushe tu kwamba ili tuweze kuipa nafasi serikali yetu pendwa kabisa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, namna nzuri ya kuweza kuandaa bajeti iliyo bora kwa ajili ya Watanzania, tunaomba wote kwa pamoja kuweza kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 8. Mimi niko tayari kuhesabiwa, ninaamini wewe pia uko tayari kuhesabiwa, na bila shaka wote kwa pamoja tutaweza kuungana kwa ajili ya kuweza kuunga mkono serikali yetu katika zoezi la sensa. Tunapata nafasi nyingine na fursa nyingine ya kuendelea kupasha na kujuza yale ambayo yanapatikana ndani ya Fountain Gate Academy hapa Tabata Sigara. Ukizungumza dunia ya mwaka 1990, bila shaka lazima utaitofautisha na dunia ya mwaka 2022. Na moja sababu kubwa na ya msingi inaweza kutofautisha ni teknolojia. Kwa kuzingatia kwamba teknolojia ni kitu muhimu sana katika maisha ya vijana, bila shaka serikali na taasisi mbalimbali za elimu zikaona si haba, inabidi vijana wakiwa wadogo sana waanze kupata nafasi ya kujifunza masuala mazima ya teknolojia. Hii inahusisha pia kufahamu kompyuta kwa sababu ni sehemu moja kubwa ya teknolojia. Tuko Fountain Gate Academy na hapa tunapata nafasi ya kumtembelea mmoja wa walimu wa kompyuta ambao wanahusika na somo la kompyuta, na bila shaka yeye anayo mengi kadhaa ambayo atatujuza kama faida, lakini pia kama vitu muhimu ambavyo kwa dunia tulionayo na watoto na kizazi kilichopo sasa kinapaswa kuifahamu kuhusiana na teknolojia. Karibu tujifunze pamoja, bila shaka utafurahia. Mimi ni Emmanuel Egius, karibu sana. Kaka, tunakusalimu. Habari za kazi?
Salama salama, ndugu mwandishi.
Kabla tujaendelea tungetamani kufahamu majina yako na pengine pia ungetuambia na professional yako.
Kwa majina naitwa Manase Anthony. Kwa professional mimi ni mtaalamu wa IT hapa Fountain Gate Academy.
Hongera sana.
Asante, nashukuru. Karibu.
Ukizungumzia teknolojia ni kubwa sana na bila shaka wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnahusika na masuala ya teknolojia kwa maana ya kompyuta. Labda tukikupa nafasi kidogo utuambie unaweza ukazungumzia vipi umuhimu wa kompyuta hasa kwa kizazi hiki cha watoto ambao kipo sasa hivi ambacho kinaendelea kukua kijiandaa na dunia ijayo. Karibu.
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa kweli dunia sasa imebadilika sana, mabadiliko ni makubwa. Teknolojia imekuwa tofauti na enzi zenu, ndugu mwandishi. Enzi zenu nyie kidogo kompyuta ilikuwa ni adimu. Ukisikia kompyuta yani unaona ni kitu gani hiki? Lakini nyie wakongwe mnaitwa. Sasa tunashukuru Fountain Gate wameleta hii teknolojia kwa ndugu zetu wanafunzi. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwasaidia wanafunzi kwa shida mbalimbali za kompyuta. Kwa hiyo dunia sasa inatakiwa tubadilike, na tunashukuru kwa sasa sisi kama Fountain Gate tumebadilika, tunatumia mfumo ya kompyuta kuwafundishia watoto wetu. Asante sana.
Yeah. Bila shaka pengine mtu akisikia kompyuta anaweza akaanza kuiwaza kwenye ukubwa wake. Ni kompyuta ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wakifikiri wanaona kama ni kikubwa sana. Na pengine wanaweza wakaanza kudhani ya kwamba mtoto mdogo hawezi kupata nafasi ya kujifunza kompyuta kwa sababu tu ya jinsi ambavyo wanaifahamu kompyuta. Tungependa kufahamu hapa Fountain Gate Academy tunaamini na tunajua mnaanzia baby class mpaka na kuendelea. Ni level ipi ambayo wanapata nafasi ya kushiriki kwenye kujifunza kompyuta?
Level zote.
Level zote.
Ndio.
Ukimaanisha kwamba kompyuta pia unaweza kuna programu ambazo anaweza kujifunza mtoto mdogo.
Aswa
Okay?
program ziko za kutosha, tuna program za kutosha. Kwa watu wa mtaani unasema ni mzigo wa kufa mtu. Tuna program kama e-learner. E-learner nadhani ni program ina vitu vingi kule ndani. Kuna program ya Adobe, tunawafundisha Adobe Photoshop watoto wetu kuanzia grade 5, 6 na 7 tunawafundisha Adobe. Kuna mambo ya Microsoft Office tunawafundisha watoto. Na kuna mambo ya website tunawafundisha watoto website, tunawafundisha ile knowledge base kama HTML, wajue HTML. Baadaye tunawaandaa ili waende mbali zaidi wajue mpaka hizi PHP, MySQL.
Lakini kwa sasa hawa darasa la 5 na la 6 tunawafundisha knowledge base ya HTML, tumeanza nao na HTML.
Okay, sawa. Tunasema kwamba tunapokuwa tuna introduce kitu kipya hasa kwenye jamii kidogo kunakuwa na changamoto kadhaa. Naamini kwamba somo la kompyuta kidogo hasa kwenye nchi za dunia ya tatu, tunasema third world countries, kidogo imekuja kwa kuchelewa, na bila shaka hauwezi ukalinganisha na masomo mengine ambayo yalikuwepo tangu awali kama masomo ya historia na jiografia na kadhalika. Ni changamoto zipi ambazo pengine unazipata kutokana na kwamba labda kompyuta ni kitu kigeni, lakini pia mtaala wake unabadilika badilika mara kwa mara?
Kompyuta ni kwa sasa sio ngeni, ila kwa enzi zenu nyewe ilikuwa kitu kigeni. Kwa sasa watoto wamekuwa ni wajanja sana. Mtoto anaweza akaja hapa akafanya vitu ambavyo mpaka mwenyewe na staajabu. Kwa hiyo enzi zenu nyie waandishi wa habari ilikuwa ni kompyuta ni kitu ambacho ni adimu, lakini kwa sasa ni kitu ambacho kiko familia na watoto. Kwa hiyo hata mimi nanipa wepesi wa kuwafundisha kwa sababu watoto wa sasa wanachezea simu. Wewe una watoto nadhani nyumbani, una familia. Kwa hiyo anapochezea simu na kompyuta havina tofauti sana.
Ya, na pengine labda tungezungumza kwa sababu tunafahamu kama kuna sehemu kubwa ambayo imedhaniwa kuwa inaharibu maadili ya watoto ni pamoja na eneo zima la mitandao, lakini pia teknolojia kwa ujumla. Ndio maana watu wameizungumza utandawazi au globalization katika nyanja tofauti tofauti. Labda wewe binafsi unaweza ukatuambia ni namna gani, ni changamoto zipi za kimaadili ambazo unaona kwamba zinapatikana kutokana na uwepo wa somo la kompyuta kwa watoto wanaokua?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Kwa maana ya kuna mambo ambayo hayastahili katika jamii kuwepo. Sisi kama Fountain Gate Academy tumejaribu kudhibiti swala hilo. Kwa mfano, kuna picha chafu na picha unakuta mtu amepiga picha za uchi, lakini sisi katika kitengo chetu cha ICT hayo maswala kidogo tumedhibiti. Hamna mambo kama ya Facebook kwenye mifumo yetu ya ufundishaji, hatuna mambo ya Instagram, hatuna mambo ya WhatsApp.
Sawa, na pengine labda tungependa tamani pia kufahamu ni faida zipi ambazo unaziona kwao kwa baadaye, yaani kwamba knowledge ambayo wanaipata sasa hivi kwa baadaye unaona inakuja kuwasaidia kwenye maeneo gani hasa, kwa sababu kompyuta ni somo pana kama ambavyo tumekwisha kusema, na pengine huu ni msingi wanatengenezewa kwa ajili ya kuja kufanikisha mambo yao pengine baadaye huko. Labda pengine ungependa kumjulisha mpenzi mtazamaji ni vitu gani ambavyo unafikiri wanaopata nafasi ya kujifunza kompyuta hasa katika umri wao inaweza ikawa ni faida kwao ukilinganisha na wale ambao pengine wanaikosa nafasi.
Asante sana kwa mtazamaji, ni kwamba faida ni kubwa. Faida ni kubwa. Ni kama nilivyosema awali, dunia sasa imekuwa ni kijiji. Dunia imekuwa ni kijiji tofauti na zamani. Ilikuwa mtu kusafiri hapa na kwenda nchi jirani ilikuwa unapata tabu sana. Kwa hiyo sasa saizi mifumo imebadilika. Kwa hiyo faida wanayoipata, kwanza mtoto anakuwa yuko familia na dunia kwa maana ya teknolojia, anakuwa yuko aware jinsi ya matumizi ya kompyuta. Vile vile faida nyingine ni kwamba mtoto anakuwa anajua baya na jema. Baya na jema kwa maana ipi? Utakapomfundisha mtoto kwamba hii ni A na hii ni B, ni vyema zaidi kuliko kakaa kimya. Usimfundishe kwamba hii ni A na hii ni B. Usipomfundisha hivyo, kwa maana ataenda kutafuta kwa jirani kwamba kwa nini nasikia kuna A na kuna B lakini sijaambiwa na mzazi wangu. Kwa hiyo ngoja nitafute upande wa pili. Ni vema umfundishe mtoto katika maadili ya mpasayo.
Wewe kama mtaalamu wa kompyuta unafahamu sana fursa zilizopo kwenye somo la kompyuta. Inawezekana kuna mtu mwingine, kuna mzazi au kuna mpenzi mtazamaji ambaye hajazifahamu sana fursa za kompyuta, na kwa mantiki hiyo anaweza asione umuhimu sana. Nataka niamini kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wanaweza wakawa wanafahamu vizuri sana kompyuta kwa sababu pia wanapata mazingira mazuri nyumbani ya kuendelea kuwa wabunifu kwenye kompyuta, labda kutokana kama zinapatikana nyumbani, wazazi wanawapatia nafasi ya kufanya ubunifu. Wewe kama mtaalamu ambaye bila shaka umeifahamu industry ya kompyuta na teknolojia kwa ujumla, unafahamu faida zake, natamani nikupe nafasi uzungumze na jamii kwa ufupi, kwa kuwaambia umuhimu wa kuwekeza au kuwapa nafasi watoto wao Kwenye kujifunza kwa somo la kompyuta. Karibu.
Asante sana. Faida ni nyingi. Kwa mfano package kama Adobe Photoshop. Ukimfundisha mtoto Adobe Photoshop anaweza akajiajiri. Faida ya kwanza. Ukimfundisha mtoto kama package kama Microsoft Excel anaweza akapata fursa ya kuwa data entry. Ukimfundisha mtoto vitu kama assemble and disassemble computer kwa mfano, ukamfundisha mtoto kufungua kompyuta, kusambaratisha kompyuta, anaweza akafungua kibanda chake akawa anafanya mambo ya maintenance, mambo kama hayo. Faida ziko nyingi, lakini ningependa nizitaje hizo chache kwa ufupi.
Kwa hiyo bila shaka ungependa kuwahimiza pia wazazi ambao pengine hawajaiona nafasi hiyo au hawajawahamasisha watoto wao au wamewanyima hiyo fursa, ungependa kuwaambia nini sasa wewe kama mtaalamu ambaye unafahamu faida hizo?
Mimi napenda kuwaambia wazazi wawalete watoto Fountain Gate Academy. Wakiwaleta watoto Fountain Gate Academy, kwanza sisi tunawafundisha jinsi ya kujitegemea. Akitoka hapa mtoto akajua Microsoft Office zile package mama akazijua vizuri, anaweza akawa secretary, anaweza akawa data entry. Ukimfundisha mtoto vizuri akajua Adobe Photoshop, akajua how to design, akajua kudesign, mtoto anaweza akatoka hapa akafungua ofisi yake. Kwa mfano kuna siku mbili tatu zimepita hapa, mwezi uliopita watu walikuwa wanapata tabu sana ya jinsi ya kujisajili online kuhusiana na mambo ya sensa. Lakini mtoto ukimfundisha mambo ya kompyuta akajua kompyuta vizuri na kucheza na mambo ya network, mambo ya internet, anaweza akasaidia jamii katika
Zile online activities mbalimbali.
kuwasajili watu online na kadhalika.
Aise, mimi nadhani mpenzi mtazamaji amejifunza vitu vingi sana. Binafsi ningetamani niendelee kukaa na wewe hapa kwa sababu ya utamu wa hayo ambayo umeyazungumza, hasa ninavyoanza kufahamu sasa umuhimu mkubwa uliopo katika kompyuta, lakini zaidi katika teknolojia. Napata shauku na ningetamani kama ambavyo ulisema mwanzo kwamba enzi zetu kidogo hivi vitu havikuwepo. Hii ni nyakati ambazo wazazi wanapata fursa nyingi sana za kuwatengenezea watoto wao maisha bora. Nikuombe mzazi, mpenzi mtazamaji wa FGA TV, Fountain Gate Academy ni suluhisho la masuala yote ya kielimu. Unapata elimu bora, lakini pia inayozingatia umuhimu wa soko la ajira kwa sasa, kwa maana ya kwanza kupata nafasi ya kuajiriwa, lakini pia kuwa na uwezo wa kujiajiri. Mimi nikushukuru na nikutakie muda mwema. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia vipindi vinavyorushwa hapa FGA TV kwa ajili ya kujifunza na kufahamu mengi yanaendelea ndani ya Fountain Gate Academy. Asante.